Natamani tumbebe Yesu kama konokono. Konokono anabeba ganda lake kokote alipo. Usiku nyumba ya kulala, mchana mwamvuli wa kujifunika na kujilinda na vitu mbalimbali, usiku nyumba ya kulala. Gamba lake haliondoki pale. Uzima wako unategemea ganda lake. Konokono analitegemea ganda lake. Na yule mwingine yule anaenda taratibu, mnamuitaga nani? Kobe, na yeye haachi nyumba yake. Wewe unamwachaje Yesu wako? Kwa nini kuna wakati unakuwa peke yako? Ndio maana unaliwa hovyo hovyo. Ndio maana kuna vitu vinakuharibu. Ndio maana kuna vitu vinakushambulia. Unaacha ulinzi. Hebu beba Yesu masaa yote. Ukiwa nyumbani awe ulinzi wako. Ukiwa safarini awe ulinzi wako. Wako watu ni Wakristo wakiwa kwenye maeneo ambayo watu wanawajua, ndio anambeba Yesu. Nilienda kwenye nchi moja, wakimbizi wa Tanzania walioko kule ambao wamehamia huko, tukiwa wote wanaongea Kiswahili, haza nyumbani. Akifika mtu wa nchi ana change, anaanza kuongea Kiingereza na Kiruga. Ukimsemesha Kiswahili anasema sisikii hiyo, sisikii. Anaogopa wenzake wale wenyeji watasema, ha, kumbe wewe sio raia. Kumbe wewe sio raia. Kwa hiyo anaongea Kiswahili akiwa na Waswahili, anaongea Kiingereza na kile Kiruga akiwa na watu wenyeji wa ile nchi. Hebu muulize jirani yako, una lugha ngapi wewe mwenzangu? Msomi eh? Inaonekana umeenda shule. Maana ukiwa kanisani unaongea lugha za kanisa. Haleluya, Bwana asifiwe, El Shaddai, Mungu wa Elia. Elele nene. Ukiwa bar, leta hiyo ya baridi, Kilimanjaro, si vitu gani? Bwana una lugha nyingi nyingi. Bwana una lugha nyingi. Umemwacha Yesu mahali, unaanza kutembea peke yako. Yule punda wako watu Jumapili wako nyumbani mwa Bwana, wanatembea pamoja na Yesu. Lakini wiki, katikati ya wiki amerudi nyumbani kula majani, kubeba mizigo yake. Amerudi nyumbani kufanya mambo ya ajabu. Hebu mbebe Yesu masaa 24, wakati wote uwe pamoja naye, na heshima yako haitashuka. Inatuambia yule punda alipomfikisha Yesu Yerusalemu, hatusomi maandiko kwamba aliongezwa kwenye idadi ya wanafunzi, kwamba akawa mwanafunzi wa 13. Yaani alipomfikisha Yesu kibarua kikawa kimeisha. Unajua kuna watu wanaombaga maombi haya wakafikiri ni unyenyekevu. Sijui kama unajua unachokiomba. Utasikia Bwana nitumie Yerusalemu. Mika, lakini mwisho wa safari nataka nikaurithi uzima wa milele. Siwezi kuwa part time. Siwezi kuwa mhudumu wa kuazima.